بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Suratul Baqara aya nambari 164 ndio aya ambayo leo hii biidhnil bari subhana tutangazia kauli za wanachuoni wa tafsiri ya Qur'an katika kutueleza maana zilizobebwa na aya hii. Lakini kama ilivyo, tuanze kwanza na tafsiri ya mukhtasari ya aya hii. Inna fi khalqi samawati wal ardh, kwa hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Wa ikhtilafi al-laili wan nahari, na kutofautiana kwa usiku na mchana. Walfulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas, na marekebu au majahazi ambayo hupita baharini kwa yale yanayowanufaisha watu. Wama anzala Allahu minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, na maji anayoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala kutoka mbinguni, na kwa hayo Allah subhanahu wa ta'ala akaihuisha ardhi baada ya kufa kwake. Wabatha fiha min kulli dabba, na akaeneza humo katika ardhi kila aina ya wanyama. Watasrifi riyahi wasahabi almusakhkhari baina as-samai wal ard, watasrifi riyahi, na kule kusarifisha upepo. Watasrifi riyahi, na katika kubadilika kwa upepo. Wasahabi almusakhkhari baina as-samai wal ard, na mawingu yanayoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupita baina ya mbingu na ardhi. Katika yote haya la ayatin liqaumi yaqilun, bila shaka zipo ishara na alama zinazoonyesha upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala na kwamba yeye ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa. Liqaumi yaqilun, lakini kwa watu wenye akili za kuweza kuzingatia. قال محمد بن جرير الطبري عليه رحمة الله تعالى: اختلف أهل التأويل في السبب الذي من أجله نزلت هذه الآية. Wanachuoni wamekhtalifiana kwamba aya hii kama ina sababu, ni sababu gani iliyopelekea aya hii kuteremshwa? Kwa sababu wanasema wanachuoni wa Qur'an, aya ndani ya Qur'an zimegawanyika sehemu mbili kuu: الآيات الابتدائية والآيات السببية، يعني باعتبار النزول. الآيات الابتدائية والآيات السببية. الآيات الابتدائية هي التي لم يتقدم لها في نزولها سبب. الآيات الابتدائية wanasema ni zile aya ambazo Allah kaziteremsha tu kubainisha hukumu fulani, kutoa maelekezo fulani, wala si kwa sababu ya jambo ambalo limetokea alafu zikaja hizo aya. Zinaitwa al-ayatu al-ibtidaiya, yani zimeteremka pasi na sababu ya jambo lililotokea hapa ardhini. Aina ya pili wanaita al-ayatu as-sababiyya, ni aya ambazo zimeteremka kwa sababu kuna tukio limetokea, kuna swali Limeulizwa, kuna jambo watu walitaka kujua, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya kuwajibu swali lao au kuwabainishia lile ambalo walitaka kubainishiwa. Na wanachuoni wanapozungumza haya mambo kwamba alayatul qur'aniyya kuna sababia na ibtidaia, hawasahau kupiga mfano na kisa ambacho kimekuwa maarufu cha Thalaba katika kuzifasiri baadhi ya aya ambazo zipo katika suratu Tauba. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin falamma atahum min fadlihi bakhilu bih watawallaw wa hum mu'ridun, kwamba wapo ambao walimwahidi Allah subhana kwamba Allah akiwapa sehemu katika fadhila zake watakuwa ni wingi wa kutoa sadaka na watakuwa katika waja wema. Walipofunguliwa neema za Allah subhana wa ta'ala walikuwa na bakhili. Sasa kuna kisa kimetengenezwa na kimetajwa kwenye baadhi ya vitabu vya tafsiri vikimhusisha mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwamba eti alienda kwa Bwana Mtume akamwambia Mtume amwombee dua ili awe tajiri. Akiwa tajiri atakuwa anatoa sana sadaka, lakini baada ya kuwa tajiri akaacha kutoa sadaka, mwisho wa siku akaacha kuswali, akaacha ibada mbalimbali. Wanasema ahlul ilmi almuhaqqiqun, hadhihi alayat ibtidaiya, sababu hii iliyotengenezwa ni sababu batili, na aya hizi zimeteremka pasi na sababu kama ilivyozoeleka. Kikubwa tu Allah ameteremsha aya hizi kubainisha hali za baadhi ya wanafiki, na hiki kisa ambacho kinasimuliwa na kinatajwa sana si kisa sahihi maa shuhratiha. Kwa hiyo wanachuoni wamekhtalifiana juu ya sababu ambayo kwayo imeteremka aya hii, lakini mukhtasari wa maneno yao yanagongana katika nukta moja, ni kwamba ilipoteremka kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim, Mola wenu mnayestahiki kumwabudu ni Mola mmoja. Al-aya allati qabla hadhihi, aya iliyopo kabla ya aya hii, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Walipoyasikia maneno haya Makuraish, walipoisikia aya hii, wanasema ni kama vile walimuuliza Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ni ipi hoja yako, ni ipi dalili yako kwamba wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Sisi tuna shehena ya miungu zaidi ya 300, leo unakuja kutuambia tuabudu Mungu mmoja. Mungu huyu kafanya nini mpaka awe na haki ya kuabudiwa yeye peke yake tu? Ana kipi hasa cha ziada? Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hii kubainisha baadhi ya mambo adhim makubwa yaliyofanywa na Allah subhanahu wa ta'ala na yanayofanywa na Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ni kama vile Allah anasema, huyo ambaye mnaambiwa ni mmoja na mnatakiwa kumwabudu katika yale aliyofanya ni haya. Sasa kama katika hayo masanamu yenu mnayoabudu liko hata moja au hata yote kwa kushirikiana yanaweza kufanya moja tu kati ya haya mingi yanayofanywa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi nitakupeni kibali cha kuliabudu hilo sanamu. Ni yapi hayo? Inna fi khalqis samawati wal ard, hakika katika kuumbwa mbingu saba na ardhi saba, na mfanyaji wa hili muumbaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anawathibitishia jambo la kwanza katika yale yanayofanywa naye na hana mshirika katika hayo. La kwanza ni kwamba ameumba mbingu saba na ameumba ardhi saba. Inna fi khalqi samawati wal ard, ay fi irtifaiha wa latafatiha wa ittisaiha wa kawakibiha as-sayyara والثوابت ودوران فلكها وهذه الأرض في كثافتها وانخفاضها وجبالها وبحارها وقفارها ووهادها وعمرانها وما فيها من المنافع. Hizi mbingu saba na vile vilivyomo kwenye mbingu saba, nyota mbalimbali na sayari mbalimbali, na hii ardhi tunayoiona na ukubwa wake na milima yake na bahari zake na mito yake na majengo yaliyopo juu yake, hii yote ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye aliumba hii mbingu ambayo tukitazama juu huko tunaiona jinsi ilivyokuwa nzuri, jinsi ilivyo Pendeza. Allah kaumba mbingu peke yake, hajashirikiana na yoyote katika hivi visanamu ambavyo mnaviabudu. Kama lipo sanamu hata moja lilishirikiana na Allah, semeni, Allah atakupeni ruhusa ya kuliabudu hilo sanamu. Lakini wote walikuwa wanaafikiana kwamba uumbaji wa mbingu ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema badi'u samawati wal ard, yeye ndiye muumbaji ambaye ameumba pasi na mfano, kaumba mbingu saba na kaumba ardhi saba. Kabla ya mbingu hapakuwa na kitu mfano wa mbingu, ili Allah achukue huo mfano ndiyo aumbe mbingu. Kabla ya ardhi hii ambayo namshi alaiha hapakuwa na kitu cha mfano wa ardhi, ili Allah aige kutoka kwenye hicho kitu, bali yeye ni badiu samawati wal ardh, ndiye pekee aliyeumba pasi na mfano mbingu saba na ardhi saba. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an kwenye aya kadha wa kadhaa ametutaka tutafakar sana kwa kuangalia hivi viumbe viwili, as-samawat wal aradhin. Tuangalie mbingu na tuangalie vile vile ardhi. Vinatosha viumbe hivi kuonyesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba yeye ndiye ambaye anastahiki kuabudiwa pekee pasi na mshirika. Ndio maana tulishawahi kutaja maneno fulani yaliyosikika kutoka kwenye kinywa cha mbedui wakati anatembea kwenye ardhi, akawa anapita sehemu ardhi ya majimaji, anaona athari ya nyayo za wale ambao walipita kabla yake. Anapita sehemu ambazo watu wanapitisha mifugo yao, anaona hapa kuna kinyesi cha mbuzi, hapa ngamia, hapa ng'ombe. Akasema hivi vyote ni ishara kwamba yupo Allah subhanahu wa ta'ala. Kivipi? Anasema idha kanat alba'ratu tadullu ala alba'iri, kama kinyesi cha ngamia kinaonyesha kwamba ngamia kapita pale penye kinyesi. Wal atharu yadullu ala almasiri, na unapoona athari ya nyayo kuna ina maana kuna mtu alipita akakanyaga hapo. Fasamaun dhatu abraj wa ardhun dhatu fijaj afala yadullani ala al-latif al-khabir. Ikiwa hivi vitu vidogo vinaashiria kwamba kuna vitu vimepita, hivi hii mbingu ambayo imejaa nyota na ardhi yenye njia na vichochoro, hivi viwili havitoshi kuwa ni ishara inayoonyesha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anataka tuangalie hivi viumbe na tutafakari ili tujue ukubwa wake na utukufu wake. Afalam yanzuru ila samai fawqahum kaifa banainaha wa zayyanaha wama laha min furuj. Afalam yanzuru ila samai fawqahum kaifa banainaha. Huu msikiti wa Mtendeni nafikiri tangu ujengwe hii rangi sio ya kwanza hapa juu. Alaysa kadhalika? Sina uhakika, lakini nafikiri sio ya kwanza, na kama itakuwa ndo ile ile ya kwanza, basi mfanya usafi anajitahidi sana, lakini hatumjui anayefanyia usafi mbingu. Tangu tumezaliwa ni safi hivyo hivyo. Afalam yanzuru ila samai fawqahum kaifa banainaha, kaifa banaha Allah khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha. Mbingu maridadi, hakuna nguzo ambayo tunaiona imeshikilia mbingu. Allah anasema wazayyanaha, na tumeipamba. Ameipamba kwa nini? Bimasabih wa hiya nujum, nyota ambazo ziko mbinguni kule ndio zinatu samaa. Wama laha min furuj, na mbingu pia haina mipasuko kwamba hapa imeachia, hapa tahitajika pajazwe sijui gypsum powder au kitu gani. Ma fi hadha alkalam. Qala was-samai dhati alhubuk, na naapa kwa mbingu ambayo ina njia au ina uzuri au ina nyota. Kwa hiyo kwenye aya nyingi ndani ya Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala anawalingania na anawataka waja wake waangalie ukubwa wa hivi viumbe mbingu na ardhi ili watambue ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiangalia tungo ya aya inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, tuliyasema haya lakini tunarudia. As-samawat neno ambalo limekuja katika sighatul jam'i, na al-ardi ni katika sighatul mufrad, yani as-samawat ni wingi, al-ardi ni umoja, kitu kimoja yani. Na tunaamini kwamba mbingu ziko saba na ardhi vile vile ziko Saba. Lakini ni kama vile neno as-samawat ndilo ambalo mara nyingi linakuja likiwa katika sigha hii ya aljamu, lakini neno ardhi linatajwa tu hivyo hivyo, al-ardu al-ardu ndani ya Qur'an. Kwa nini huyu pacha wake atajwe as-samawat na yeye ardhi atajwe al-ardu kwa sighatul mufrad? Wanachuoni wamedondoa dondoa, lakini katika yale ambayo leo tunaongezea kwa sababu tushadondoa dondoa na sisi, ni maneno yaliyotajwa na al-Allama al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala. Anasema huu tofauti ni kwa sababu mbingu saba, kila mbingu imeumbwa na kitu ambacho tofauti na kile kilichoumbiwa mbingu nyingine, lakini ardhi saba zote zimeumbwa kwa mchanga, ni mchanga yani ardhi saba zote ni mchanga, lakini mbingu ya kwanza inatofautiana na mbingu ya pili, mbingu ya pili inatofautiana na mbingu ya tatu. Mwisho akasema wallahu aalam. Sababu hili nalo pia linahitajia dalili, ujue kwamba kweli material ya mbingu ya kwanza ni tofauti na material ya mbingu ya pili. Lakini ni katika majaribio ya wanachuoni katika kutengeneza mantiki ya ikhtilafu hii. Inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumbwa kwa mbingu saba na ardhi saba ambayo ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ikhtilafi al-laili wan nahari, lakini vile vile kukhitalifiana kwa usiku na mchana, hii nayo pia ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhtilafu al-laili wan nahar bimaana yaji'u hadha thumma yadhhab thumma yaji'u al-akhar thumma yadhhab. Kukhtalifiana kwa usiku na mchana ni kwamba unakuja mchana ukishamalizika unaingia usiku, usiku ukishamalizika unakuja mchana. Hii pia ni maana ya ikhtilafu al-laili wan-nahar, la yataakhar anhu lahdha, haiwezi kutokea mchana ukachelewa kwa muda wake uliopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, au usiku ukachelewa kwa muda wake uliopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala subhana la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar, wala al-laylu sabiqu an-nahar. Lakini katika maana za ikhtilafu al-layli wan-nahar, taratan yatulu hadha wa yaksuru wa taratan yatulu hadha wa yaksur. Katika maana wanasema ikhtilafu al-layli wan-nahari, kukhtalifiana kwa usiku na mchana, bimaana kuna muda mchana unakuwa mrefu kuliko usiku na kuna muda usiku unakuwa mrefu kuliko mchana. Wa ikhtilafu al-layli wan-nahari, katika maana ambazo pia zinaingia ni kukhtalifiana kwa hali ya hewa, labda usiku panakuwa na joto na mchana panakuwa na baridi. Wa ikhtilafu al-layli wan-nahari au ikhtilafi al-layli wan-nahari, pia katika matumizi, harakati zinazofanyika mchana ni tofauti na harakati zinazofanyika usiku. Kwa hiyo kila ambacho kinatengeneza tofauti kati ya usiku na mchana kinaweza kikaingia katika maana ya aya hii, wa ikhtilafi al-laili wan-nahari, kutofautiana kukhtalifiana kwa usiku na mchana. Hii nayo ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yoyote katika masanamu yenu anayeweza kufanya hili au hata kushirikiana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana katika suratul Qasas Allah anawa challenge makafiri, qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bidhiya fala tasma'un. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bilaylin taskununa fihi afala tubsirun wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan-nahara mubsira. Allah anasema mnaonaje jamani, lau Allah subhanahu wa ta'ala ataufanya usiku huu ni endelevu mpaka siku ya kiyama, watu wako ndani ya usiku tu, kuna Mungu mwingine tofauti na Allah anayeweza kuwaletea mchana? Jawabu ni kwamba hayupo. Kwa nini hamtegi masikio yenu mkasikiliza kwa kuzingatia? Au niambieni, lau Allah subhanahu wa ta'ala ataufanya mchana ni endelevu mpaka siku ya kiyama, man ilahun ghairu Allah yatikum bilailin taskununa fihi, ni nani tofauti na Allah atakayewaletea usiku mkapata utulivu na kulala? Hivi hamuoni mkazingatia? Kisha Allah anasema katika rahma zake amewafanyia usiku kuwa ni muda wa utulivu na mchana kuwa ni muda wa kutafuta maisha.
Hii ni rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa analithibitisha hilo. Wakhtilafi llaili wan nahari, kule kukhtalifiana kwa usiku na mchana ni katika kazi za Allah subhanahu wa ta'ala, na hayupo yoyote katika wale mnaoabudu ambaye anaweza kulifanya hili au hata kushirikiana na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali hayo masanamu panapoingia giza usiku yanatakiwa yawashiwe taa. Jua linapochomoza asubuhi taa zinakwenda kuzima. Sasa huyu ambaye anawashiwa taa, lau usiku utakuwa ni usiku endelevu, ina maana atabaki katika hali ya kuhitajia taa, yeye mwenyewe hawezi kuuleta mchana. Indama dakhala corona, katika picha ambazo zilisambaa, baadhi ya masanamu yalikuwa nayo yanapuliziwa pia dawa katika nyumba za ibada. Masanamu ambayo watu wameyaweka mbele kwenye nyumba za ibada, wanayasujudia, wanayaomba. Lakini imeingia corona nayo pia hayaaminiki kwamba yanaweza yakabaki na virusi, tusiyapulizia yatakuja kutuambukiza. Huyu si Mungu jamani. Sasa ni Mungu gani huyu ambaye mwenyewe anahitajia huduma kutoka kwa yule anayemwabudu? Arabun tabulu alayhi thalabat laqad hana man balat alayhi thaalib. Kama Mungu huyu anahitajia kupuliziwa dawa, basi hana hadhi tena ya kuwa Mungu. Ina maana hivi vinavyoabudiwa ni vitu dhaifu. Hata kuubadilisha mchana kuwa usiku au usiku kuwa mchana haviwezi. Hii ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hamuoni kwamba kwa hili tu nyinyi mnastahiki na mna wajibu wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Na haya yote yaliyotajwa, kila moja lau lingekuwa ndio hilo hilo tu, Allah asingetaja jingine, basi linatosha kuwa ni sababu ya waja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ikhtilafi al-laili wan-nahari, na kukhtalifiana kwa usiku na mchana kwa mambo mbalimbali. Walfulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas. Lakini vile vile katika yale yanayoonyesha ukubwa wa Allah na yale yanayofanywa na Allah subhanahu wa ta'ala, walfulki ni zile marikebu, majahazi, allati tajri fil bahri, ambayo yanatembea baharini, bima yanfa'u an-nasa, kwa yale yanayowanufaisha watu. Ai maana yake wasufuni dhakhma alkabira. Lakini vile vile yapo mazingatio katika uumbwaji wa majahazi makubwa, allati tasiru fil bahri ala wajhi alma, ambayo yanatembea baharini kwenye uso wa maji, bima fihi masalihi nnas min anwa'i almatajir walbada'i, marekebu ambazo watu wanazitumia kufanya mambo mbalimbali ikiwemo miamala ya kibiashara na vitu vingine. Hivi hamuioni hii bahari jinsi ilivyokuwa kubwa? Lakini safina inakaa juu ya bahari. Allah subhanahu wa ta'ala anaiamrisha bahari itulie, safina ile inatembea juu ya bahari. Ilikuwa kuna uwezekano lije tu wimbi kali safina izame, au kwa uzito wa jahazi Allah ajalie jahazi likikaa juu ya mgongo wa bahari linajidimia. Lakini Allah kaiamrisha hii bahari ituwae, itulie, ili hizi sufun ziweze kutembea juu ya bahari, watu wafanye mambo yao katika hali ya kawaida. Allah anasema min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam in yasha yuskini ar-riha fayadhlalna rawakida ala dhahri inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Katika alama zinazoonyesha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, aljawari fil bahri, ni haya majahazi ambayo yanatembea baharini, kal a'lam, tena mengine ni makubwa kama vile milima, lakini limetulia juu ya bahari linatembea. Inawezekana akasifiwa mtaalamu aliotengeneza, sijui pakasifiwa kitu gani, lakini mwisho wa siku Allah akitaka kulimeza hili anaiamrisha bahari inameza. Mbona mnakumbuka vyote hivi mnamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ndiye mmiliki wa hii bahari mlioweka safina yenu juu yake, lakini ndiyo mmiliki wa kweli pia wa hiyo safina. In yasha yuskini riha. Allah anasema kitu kimoja tu, kumbukeni, Allah akitaka anaweza akazuia upepo. Na haya yalikuja kipindi ambacho majahazi yalikuwa yanatumia matanga, kwa hiyo kiasi kikubwa mwendo wake unategemea upepo. In yasha yuskini riha, Allah akitaka atazuia upepo usivume. Fayadhlalna rawakida ala dhahri, Majahazi yataendelea kubaki yametuaa juu ya mgongo wa bahari, lakini Allah anauamrisha upepo, na nyinyi sijui mnasoma maslahi sijui kitu gani, mnaweza kusonga mbele. Haya yote yanafanywa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walfulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas. Lakini katika kupatikana kwa majahazi, marekebu ambayo yanatembea juu ya bahari kwa yale yanayo wanufaisha watu, hayo marekebu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye amewapa ilham wanadamu kuweza kuyatengeneza, lakini Allah huyo huyo ndiye aliyesakhirisha bahari, haya marekebu yakaweza kubaki juu ya bahari na kutembea kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika marekebu kubwa zilizowahi kutengenezwa kwenye historia ni marekebu ya Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam. Kuna riwaya nyingi, ilikuwa na urefu huu, ilikuwa na upana huu, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni marekebu kubwa. Na Nabiullahi Nuh lam yakun najaran, katika historia yeye hakuwa fundi seremala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimpa ilham, akamwamrisha atengeneze marekebu, akaweza kuitengeneza na ikawa madhubuti, ikaingia kwenye maji ikakata mawimbi. Tukija katika historia ya matumizi ya bahari, yani tunatambua kwamba katika mambo ambayo Waislamu tunatakiwa tujifunze ni kujua pia kuogelea, sawa sawa. Na kuna athari inawezekana ni maneno ya Umar ibn al-Khattab, wallahu aalam, alimu auladakum arrimayata wa rukub al-khayli wasibaha, wafundisheni watoto wenu vitu vitatu. Nafikiri haya yatakuwa ni maneno ya Umar insaha. Wafundisheni watoto wenu vitu vitatu: arrimaya, shabaha, kuwa na uwezo wa kurusha, wa rukub al-khayli, lakini vile vile wafundisheni watoto wenu kupanda farasi, wasibaha, na wafundisheni pia kuogelea. Alimu auladakum arrimaya, wafundisheni watoto wenu shabaha, wa rukub al-khayli, na kupanda farasi, wakati ule wa farasi. Lakini wakati huu wafundishwe vipando vilivyopo. Kama una baskeli na mwanao pia awe anajua kuendesha baskeli. Kama una pikipiki mfundishe pia na mwanao ambaye amefika umri. Kama una gari pia ajue kuendesha hiyo gari. Lakini pia wafundisheni watoto wenu kuogelea. Ila kuna watu ni maadui wa maji kushinda maelezo, na ni haki yao, kwa sababu maji ukiyafanyia maskhara yanakumeza ya ustazi. Ndio maana Sayyiduna Umar ibn al-Khattab katika utawala wake aliombwa sana ruhusa, kuanzia na mtawala aliyekuwa Sham, kwamba sisi hapa tuna fursa nzuri sana ya kuwahujumu wakazi wa Rum kwa kutumia njia ya bahari. Yeye akasema bahari mimi naiogopa sana bahari. Akamwandikia Amr ibn al-As ambaye alikuwa Misri, anaijua bahari vizuri, kuna Nili kule. Akamwambia, ya Amr ibn al-As, sif li al-bahr, hebu nielezee bahari ikoje ikoje, wewe ushaichezea bahari, kuna jeshi langu linaniomba ruksa liingie baharini. Akamwambia, ya amira al-mu'minin, innahu khalqun kabir yarkabuhu khalqun saghir laysa illa al-ma'u was-sama. Bahari bana ni kiumbe kikubwa, anayekaa juu ya bahari ni kiumbe mdogo ambaye ni binadamu, na ukiwa baharini huoni isipokuwa maji na mbingu. Kwa hiyo shughuli yake ni shughuli adhimu. Akamwandikia Muawiya ibn Abi Sufyan, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la ahmilu fihi ahadan min almuslimin, na hapa kwa jina la Allah siwezi kumtia baharini yoyote katika Waislamu, usipeleke jeshi. Na Muislamu wa kwanza aliyetia jeshi baharini ni Al-Ala Al-Hadrami au Al-Ala ibn Al-Hadrami, wakati wa bwana mtume, wakati wa Umar ibn Al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Lakini Umar alichukia sana hili swala, kwa sababu yeye na bahari walikuwa ni kama vile kipindi hicho anatahadhari sana, pamoja na kuwa anawaambia watu wajifunze kuogelea, lakini anasema kama maji huyajui usiyachezee. Ila wakati wa Uthman ibn Affan ndio akaanza kupatikana majeshi ya majini katika jeshi la Waislamu, na Waislamu walifanya vizuri sana katika kuitumia bahari kufungua miji mbali mbali.
Katika yale yanayohusiana na albahri, kama ilivyokuja kwenye hadithi sahihi kwamba masahaba waliwahi kumuuliza Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ya Rasulullah, inna narkabu albahra wa nahmilu ma'ana alqalila min alma, ewe Mtume wa Allah, sisi tunasafiri kwa njia ya bahari na huwa tunabeba maji haba mno, yale maji safi yanakuwa ni kidogo tuliyobeba katika marekebu zetu. Afanatawadhau bima'il bahri, je, inafaa kutawadha kwa maji ya bahari? Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi akatoa jibu ambalo limekusanya swali hili na swali la ziada ambalo labda lingetarajiwa. Faqala alayhi salatu wassalam, huwa at-tahuru ma'uhu alhilu maitatuhu, maji ya bahari ni maji safi, lakini vile vile maiti wa baharini bimaana samaki pia ni nyama halali. Kwa hiyo maji ya bahari ni maji tahur, yani atahiru fi nafsihi almutahiru lighairihi, ni maji ambayo yenyewe ni safi, lakini mtu anaweza kuyatumia vile vile kujisafisha akitaka kuoga, ruhusa iwe ni kuoga litabrid au kuoga liljanaba, ruhusa. Na baharini pia unaweza kuoga janaba. Na uogaji wa baharini, baharini watu hawaogi jamani, wanaogelea. Kwa hiyo ina maana ukipiga mbizi moja tu kama una janaba, wanawaita rafa alhadath alakbar. Ukipiga mbizi moja ukiibuka hilo janaba umeliacha kwenye maji ya bahari, wewe unatoka safi kabisa. Same same na swimming pool. Kama una swimming pool ambayo ni kubwa, maji yake ni mingi, inawezekana una janaba lako pale ukapiga mbizi moja ukaibukia kule, kama umenuia kuoga janaba, basi itakuwa janaba umeliacha hapo swimming pool, limeshamezwa, wewe unaendelea na mambo yako. Walfulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas, lakini vile vile katika kupatikanwa kwa haya au kuumbwa kwa marekebu ambazo zinatembea juu ya bahari kwa yale yanayowanufaisha watu, ikiwemo safari za kibiashara, watu wanatumia marekebu. Na hivi sasa hili liko wazi zaidi, kuna mizigo inatoka nchi mbalimbali kwa kutumia nini? Njia ya bahari. Lakini pia watu wanapanda marekebu kwa ajili ya manufaa mengine kama vile uvuvi na mambo mbalimbali ambayo yanafanyika kupitia njia ya bahari. Haya yote mfanyaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wama anzala Allahu minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha. Wama anzala Allahu minas samaa, na katika yale aliyoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala kutoka mawinguni, min ma'in, maji, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, Allah akaihuisha ardhi baada ya kuwa imekufa. Yani aliyefanya hivi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anzala minas sahabi al-matara alladhi bihi hayatul biladi wal ibadi, Allah ndiye ambaye ameteremsha maji kutoka mawinguni, kupitia maji hayo waja tunapata uhai, lakini miji vile vile pia inapata uhai. Wama anzala Allahu minas samaa, wal muradu bis samai huna as-sahaba. Maana ya neno as-samaa hapa ni mawingu, kwa sababu kama tulivyoeleza as-samaa katika matumizi ya lugha ya Kiarabu ni kila kilichopo juu yako kinaitwa as-samaa, wala shaka mawingu yapo juu yetu. Kwa hiyo as-samaa huna as-sahab, wa anzalna min al-masirati ma'an thajjaja. Wama anzala Allahu min as-samaa'i min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha, ay alaysa dhalika dalilan, je hii si dalili ala qudrati man anzala wa akhraja bihi ma akhraja? Je hii si dalili kwamba aliyeteremsha haya maji ana uwezo mkubwa ambaye kupitia maji hayo mimea imetoka katika ardhi, wanadamu nao wamepata uchangamfu wakaendelea na mambo yao mbalimbali ambayo labda yalisimama kwa sababu ya ukame uliowahi kutokea. Haya yote yanaonyesha ukubwa wa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na maul bahri la shaka annahu ma'un tahur, maji ya mvua hakuna shaka kwamba ni maji safi na ni maji ambayo mtu pia anaweza kutumia kujisafishia. Waanzalna minas samai ma'an tahura, tumeteremsha kutoka mbinguni maji yaliyo safi, maji yenyewe ni maji ya mvua.
Na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ametaja baadhi ya manufaa ya mvua ikiwemo ihyaul ardi ba'da mautiha, kurudishiwa ardhi uhai wake baada ya kuwa ardhi hiyo ilikuwa ni mfu. Kwa hiyo katika masalih na manufaa ya mvua ni ardhi kupata uhai wake, na ardhi inapopata uhai ndiyo mimea inaweza kumea, na mimea inapopatikana ndiyo maisha ya mwanadamu yanaweza kuendelea. Wabatha fiha min kulli dabba, ay nashara wa farraqa fil ardi min kulli ma yadubbu alaiha min anwa'i dawab, na Allah akaeneza juu ya mgongo wa ardhi kila aina ya mnyama kwa rangi zao tofauti tofauti, manufaa yao tofauti tofauti, maumbile yao tofauti tofauti, wapo wakubwa, wapo wadogo. Hawa wote wameenezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakubwa wameumbwa na Allah na wadogo pia wameumbwa na Allah. Je, hawa mnaoabudu katika masanamu, yuko yoyote ambaye kaumba hata mnyama mmoja au mdudu mmoja au kiumbe hai yoyote, awe mdogo atakavyokuwa? Hayupo. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, innal ladhina tad'una min dunihi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah, hawa mnaoabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala hawawezi kuumba hata nzi, hata kama watakusanyika ili wamuumbe huyo nzi, kiumbe mdogo hawawezi kumuumba, kwa sababu muumbaji ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wabatha fiha min kulli dabba, Allah akaeneza juu ya mgongo huu wa ardhi aina mbalimbali za wanyama, tukiwemo sisi binadamu. Sisi nasi pia ni wanyama, lakini wakiwemo wanyama wengine wote tunaowajua na tusiowajua, hawa wote wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Je, yupo yote katika masanamu ambaye ameshiriki kwenye kuumba? La shaka hayupo. Na neno dabba linatumika kwa kiumbe ambaye yadubu ala al-ardh, anatembea juu ya ardhi. Kwa hiyo wanaingia mwanadamu, wanaingia wanyama, lakini wanasema ahlul ilmi wanaingia pia atuyur, wanaingia ndege. Limadha? Lianna at-tayra ahyanan yadubu ala rijlihi ala al-ardh fi ba'd al-halat. Sasa pamoja na kuwa ndege asili yake ni kuruka, lakini mara nyingine anatua chini na anatembea kwa miguu yake. Lakini pia wanasema ndege wanaingia katika neno dabba. Tukirudi kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, na tunajua riziki ya ndege pia ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hivyo naye ataingia katika msamiati huu wa dabba. Wabatha fiha min kulli dabba, na Allah akaeneza katika ardhi aina mbalimbali za wanyama mnaowajua na msiowajua. Hii yote ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tasrifi riyahi, lakini vile vile taklibu riyahi, kubadilisha mapigo ya upepo, mara unavuma kutoka kusini kuelekea kaskazini, mara kaskazini kwenda kusini, mara mashariki kuelekea magharibi, au magharibi kuelekea mashariki. Mara nyingine upepo unakuwa mkali, mara nyingine wa wastani, mara nyingine ni upepo wa baridi, mara nyingine ni upepo wa mvuke. Hii yote ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tasrifi riyah ay taqlibu riyah, Allah kuuswarifisha upepo pamoja na kuubadilisha upepo, hii ni kazi yake. Qala Ibn Kathir, anasema Ibn Kathir katika maana za neno tasrifu riyah, anasema fataratan tati birrahma, maana yake ni kwamba mara nyingine upepo huu unavuma lakini unakuja na rahma, kama ule upepo wa kukusanya mawingu ili mvua inyeshe baada ya hapo, ni upepo ambao una rahma. Wataratan tati bil adhab, na mara nyingine upepo unavuma lakini unakuja na adhabu. Rihun fiha adhabun alim. Qaumu Adi hawa alladhina arsala Allahu ilayhim Huda, walipoona upepo unavuma, tafsiri yao ni kwamba kuna wingu linakuja, mvua labda inakuja. Falamma raauhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna qala Allah bal huwa mastajaltum bihi rihun fiha adhabun alim. Qala wataratan tati mubashiratan baina yaday sahab, na mara nyingine upepo unakuja kama vile bishara, Unaongozana na mawingu. Wataratan tasuquhu, na mara nyingine upepo unasukuma mawingu. Wataratan tajma'uhu, na mara nyingine upepo unakusanya mawingu. Wataratan tufarriquhu, na mara nyingine unatawanya mawingu. Panaweza pakatanda wingu ukapita upepo, lile wingu likapotea. Haya yote ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio vitu ambavyo vinatokea automatic. Hapana, huo upepo umeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kazi ambayo upepo huo inafanya vile vile ni kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Imam at-Tabari, al-Imam at-Tabari anatuongezea maana nyingine kwenye tasrifi riyah, anasema wa tasrifu Allah iyaha au tasrifu Allah iyaha, na Allah kuswarifisha huo upepo, maana yake an yursilaha marratan lawaqiha, ni mara nyingine Allah kuutuma ule upepo ikawa ni sababu ya mimea kuzaa. Wanasema kunatokea kitu kinaitwa talqihi kwa sababu ya upepo, ile kupandikiza mbegu, mbegu nyingine zinapandikizana kwa ule upepo kuvuma. Wa maratan yaj'aluha aqima, na mara nyingine Allah analeta ule upepo inakuwa ni sababu pia ya mimea kuwa tasa. Wayabathuha adhaban tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha, na mara nyingine upepo unakuwa ni adhabu inayokuja kuangamiza kila kitu kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyotokea kwa watu wa Nabiullahi Hud alayhi salatu wassalam ambao waliikataa da'wa yake. Haya yote anayefanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Je, miungu yenu inashiriki katika hili? La. Qala wasahabi almusakhkhari baina as-samai wal ard, lakini vile vile haya mawingu yaliyosakhirishwa yanayotembea baina ya mbingu na ardhi, ay sairun baina as-samai wal ard musakharun ila ma yasha'u Allahu min al-aradi wal amakin kama yasrifuhu ta'ala. Na haya mawingu vile vile ambayo Allah ameyasakhirisha yakawa yanaonekana baina ya mbingu na ardhi, mfanyaji ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-allama ash-Shinqiti alayhi rahmatullahi ta'ala, lam yubayyin huna kayfiyata taskhirihi. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii hajabainisha namna anavyoyatumia na alivyoyasakhirisha mawingu, lakini anasema amebainisha kwenye aya nyingine ndani ya Qur'an, kama pale aliposema wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran baina yaday rahmati, na Allah ndiye ambaye anatuma upepo kuwa bishara kabla ya rehema yake kutokea. Rehema yenyewe ni mvua. Hata idha aqallat sahaban thiqalan, mpaka upepo unapobeba mawingu mazito. Suknahu libaladin mayitin, basi tunayasukuma hayo mawingu kupitia upepo kuelekea mji maiti, yani ardhi iliyokufa kwa kukosa mvua muda mrefu. Faanzalna bihi almaa, kupitia hayo mawingu tunateremsha maji ambayo ni maji ya mvua. Fa akhrajna bihi min kulli thamarat, alafu baada ya mvua kunyesha tunatoa aina mbalimbali ya matunda kutoka kwenye ardhi. Kadhalika kama ambavyo tunaifufua ardhi ikatoka mimea, hivyo hivyo nukhrijul mauta, ndivyo tutakavyowafufua wafu. La'allakum tadhakkarun, tunakupeni hii mifano ili muweze kuzingatia. Kwa hiyo taskhiru riyah ni kule Allah subhanahu wa ta'ala kuutumia upepo kwa kusukuma mawingu wa hakadha. Alam tara anna Allah yuzji sahaba, Allah anasema hivi, hamtambui kwamba Allah anayesukuma mawingu kwa kutumia jeshi lake ambalo ni upepo. Thumma yuallifu baina, kisha Allah anayeweka pamoja yale mawingu. Thumma yaj'aluhu rukama, kisha anayafanya kuwa ni mchuchungi kama kilima. Fatara alwadqa yakhruju min khilali, hapo utaona mvua inatoka kwenye yale mawingu. Wanasayansi huwa wanaogelea sana kwenye aya mfano wa hizi, kuonyesha tu kwamba tayari Allah subhanahu wa ta'ala alishaeleza utaratibu wote mvua inapatikanaje. Kumbe lazima mawingu yakutane alafu yakamuane, ndiyo inaweza kuteremka mvua. Lakini ashahid, aya hizi zinabainisha taskhirullah lisahab au kaifa sakhara Allahu as-sahab. Katika yote haya tuliyoyataja, la ayat, kuna alama, kuna dalili, kuna hoja. Qala al-allamatu al-Qasimi wat-tankiru huna Litafkhim kamman wa kaifa. Na Allah amesema la ayat kwa kutumia nakira, laisa lil ayat, la ayat. Hakika katika haya kuna alama, kuna dalili. Allah ametumia neno nakira litafkhim ili kuonyesha ukubwa wa haya mambo, kamman wa kaifa, yani namna yake na uhalisia wake. Yani mambo yenyewe haya ni makubwa, lakini utekelezaji wake pia ni utekelezaji mkubwa. Kuumbwa kwa mbingu saba na ardhi saba ni jambo kubwa, lakini jinsi ilivyoumbwa pia ni maajabu mengine. Kukhtalifiana kwa usiku na mchana ni jambo kubwa, lakini jinsi pia ikhtilafu yenyewe inavyotokea pia ni jambo kubwa jingine. Kwa hiyo katika yote haya, inna fi dhalika, katika yote haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja, la ayatin liqaumin yaqilun, kuna alama, dalili zinazoonyesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, liqaumin yaqilun, kwa watu wenye akili ambazo wanaweza kuzitumia kwa kuzingatia haya ambayo yameelezwa. Ay yatafakkaruna fiha wayandhuruna ilaiha biaini aluqul, watu ambao wanaweza kutafakari na wakayatazama haya mambo yaliyotajwa kwa macho yenye akili. Fayastadilluna ala qudrati, wakazifanya hizi ni dalili zinazoonyesha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa hikmatihi albahira, na hikma zake zenye kustaajabisha na kushangaza, wa rahmatihi alwasi'a, na rehma zake pana kunjufu, almuqtadhiya liikhtisas aluluhiyyati bihi jalla sha'nuhu, mambo ambayo yanawajibisha na kutuelezea kwamba Allah pekee ndiye ambaye anastahiki kuabudiwa. Qala al-allamatu Sa'di, anasema mwanachuoni As-Sa'di, walhasilu, na yote kwa yote, annahu kullama tadabbara al-aqilu fi hadhihi al-makhluqat, ni kwamba mtu mwenye akili timamu kila anapozingatia katika hivi viumbe vilivyotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala na jinsi alivyoviumba, wataghalghala fikruhu fi bada'i al-mubtada'at, lakini fikra yake ikaingia katika uumbaji wa pekee wa Allah subhanahu wa ta'ala, wazdada taamuluhu lisun'a wama awda'a fiha min lataif albirri walhikma, lakini akaendelea kuzingatia uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, akaona wema na hikma ya Allah iliyopo katika uumbaji. Alima bidhalika, mtu akizingatia mazingatio ya aina hii atatambua annaha khuliqat lilhaqi wa bilhaqi, kwamba hivi vyote vimeumbwa kwa haki na kwa malengo pia ya haki. Wa annaha sahaifu ayat, na hivi viumbe ni kama vile kurasa za alama, wa kutub dalalat, na vitabu vinavyoonyesha ala ma akhbara bihi Allahu an nafsihi wa wahdaniyati, yale ambayo Allah katuhabarisha kuhusiana na nafsi yake na upweke wake. Wama akhbarat bihi rusul min al-yawm al-akhir, lakini vile vile yale tuliyoelezwa na mitume kuhusiana na siku ya mwisho, annaha musakharat, na kwamba hivi vyote Allah subhanahu wa ta'ala amevifanyia taskhir na kuvidhalilisha. Laisa laha tadbirun wala isti'sa'un ala mudabbiriha wa musrifiha, havina namna wala haviwezi kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya aya nyingi wanasema ahlul ilmi, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya nyingi anahitimisha na kutaja mambo ya akili, kuzingatia, sijui kufanyaje, la'allakum taqilun, hapa liqaumin yaqilun, afala taqilun. Wanasema wanachuoni aya zinazomaliziwa katika mtiririko huu zina faida na kuna mambo ya kujifunza. Miongoni mwa hayo, anna Allah yuhibbu minna an naqila ahkamahu wa irshadatihi wa ta'limatihi, Allah anataka tuzitie akilini hukumu alizotuwekea na miongozo aliyotuwekea na mafunzo aliyotuwekea, tuyahifadhi, tuyafahamu, tuyatie akilini katika nyoyo zetu. Ndio maana anahitimisha aya nyingi kwa kutaja liqaumin yaqilun, afala taqilun wa ghairi dhalik. Lakini katika maana wanasema zinazokusudiwa kwenye aya kama hizo, annahu kama yuhibbu minna an naqila hadha alhukm alladhi bayyanahu bayanan khassa, kama ambavyo Allah anataka tuyazingatie haya aliyotaja kwenye aya hii bilmunasaba, fa innahu yuhibbu an naqila baqiyata ma unzila min alkitabi walhikma Wa an naqila ayatihi almasmu'a wa ayatihi almashhuda. Allah vile vile anatutaka tuyatie akilini yote yaliyomo ndani ya kitabu, lakini pia tuyazingatie kwa kuyatia akilini yale yanayoonyesha uwepo wake katika aya za kilimwengu, lakini aya ambazo ziko ndani ya Qur'an. Kwa hiyo Allah anataka tutumie akili zetu katika kuyafahamu yale ambayo ametuelezea, ametuamrisha au ametukataza, yawe ni haya au yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza. Na hii inaonyesha kwamba akili inda ahli sunna wal jamaa ina nafasi yake, lakini nafasi ya akili ikizidi tutaipa matumizi yasiyokuwa matumizi sahihi. Wanasema ulama ahli sunna wal jamaa, akili ina nafasi, lakini nafasi yake haitakiwi kuwa mbele ya nafasi ya dalili. Tunaitumia akili kuifahamu dalili ili tuweze kuyafanya yale yaliyopo ndani ya dalili, lakini hatuwezi kutumia akili tukakaa mbele ya dalili kwa kuwa akili zetu zinaikataa dalili. Na kuna maneno yao wanayosema, al-aqlu as-sarih la yukhalifu an-naqla as-sahih, akili salama haiwezi kupingana siku zote na dalili sahihi. Akili iliyokuwa salama haiwezi kupingana na dalili iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa wanatambua kwamba akili ina nafasi yake, lakini wanaitambua pia nafasi halisi ya hiyo akili. Hawaipi nafasi isiyokuwa nafasi yake, wala hawaidharau akili wakaitoa maana au wakaivua maana, tofauti na makundi mengine yaliyopotea kama vile Al-Mu'tazila, Al-Jahmiya pamoja na makundi mengine mbalimbali ambayo yalitumia akili mpaka akili zao zikapitiliza, zikakosea katika kuzifahamu dalili. Yani ukiangalia mathalan Al-Jahmiya au Al-Mu'tazila na baadhi ya makundi ambayo yamezitafsiri sifa za Allah pamoja na majina yake tafsiri zisizokuwa sahihi, wamekosea tu kwa sababu ya akili zao. Wamefikiria kwamba tukisema Allah ana mkono atakuwa kafanana na binadamu. Kwa hiyo kweli Allah ana mkono, lakini maana ya mkono ambao ni mkono wa Allah si mkono, ni nguvu. Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa wakatumia pia akili zao, ila kwa mujibu wa hizo dalili. Wakasema kweli Allah amesema ana mkono, na neno mkono linajulikana katika lugha ya Kiarabu, ila mkono wenyewe wa Allah hatujui. Kwa hiyo tunathibitisha kwamba Allah ana mkono kwa namna ambayo anajua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa wanatumia akili zao, lakini kwa miongozo iliyopo ndani ya dalili. Na inapotokea kuna dalili akili zao hazijaifahamu, basi wanachotuhumu sio dalili, eh? Wanatuhumu nini? Wanatuhumu akili. Na wakishafikia hatua hiyo wanasalimu amri kwamba hii dalili ni sahihi, inawezekana sisi ndio ambao hatujaelewa maana, lakini dalili ni sahihi. Na nasema haya kwa maksudi. Sasa mara nyingine katika masala ya kiilmu unaweza ukakutana na jambo mpaka ukashangaa. Sasa unapokutana na jambo la kushangaza usiseme haiwezekani. Kikubwa ni kutafuta ithbat kwamba haya maneno kweli kayasema Mtume. Ikiwa aljawabu sahihi, inabidi akili yako ikubaliane na hilo lililopo la uhalisia. Lakini kama itaonekana si maneno ya Mtume, basi akili yako ilikuwa ina haki ya kushangaa na kupinga. Jamani, alilmu bahrun, eh? Elimu ni bahari. Mara nyingine unaweza kukutana na vitu unasema hii kali. Sasa unapoona akili ishacheza kwamba hii kali, ni kuthibitisha kwamba hii dalili kweli ipo. Sababu unaweza ukakutana na hii kali alafu kumbe kali kweli hamna kabisa. Au inawezekana hii kali alafu katika uhalisia ukifuatilia unakuta kweli kweli ipo. Na kuna vitu tumeelezwa ndani ya Qur'an na vingine ndani ya Sunna, lau tusingeelezwa akili zingekataa kukubali. Yani mathalan mmoja katika watawala wa Banu Umayya, yeye anazungumzia al-liwat. Anasema hii liwat hii kama si Allah kutueleza ndani ya Qur'an, Mimi nisingeamini kwamba mwanamume anaweza kumparamia mwanamume mwenzake. Hii haingii akilini yani. Akili safi kabisa, wewe mwanamume unamparamia mwanamume mwenzako. Anasema hii haiwezekani, lakini madamu iko ndani ya Qur'ani tumeamini kuwa inawezekana. Hata kama akili zetu zinakataa, lakini madamu iko ndani ya Qur'ani basi maana inawezekana. Kwa hiyo hapa dalili inasalimu amri, madamu jambo ni sahihi, liko kwenye dalili ambayo ni dalili sahihi. Ukija kwenye hadithi ndio kuna vitu vingi. Sababu sisi jamani tutaishi mpaka tutakufa, haitatokea kuzisikia hadithi zote za Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, na hayupo hata katika maswahaba yoyote ambaye anazijua hadithi zote za Mtume, hayupo huyo. Sasa kama kule hawapo, huku kwetu watapatikana kweli? Abadan. Msimtazame hivyo. Hata Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu aliwahi kufuatwa akagongewa nyumba yake, mara ya kwanza kimya, mara ya pili kimya, mara ya tatu kimya. Aliyegonga akaanza kuondoka. Umar ibn al-Khattab akafungua mlango akamwona mtu ameshageuka anarudi, akamuita, wewe mbona umeondoka? Akasema nimeondoka kwa sababu nimehodisha mara tatu, na bwana Mtume kasema alistidhanu thalathan fa in udhina laka wa illa farji, hodi ni mara tatu, ukiitikiwa ingia, kama kimya ondoka. Umar ibn al-Khattab hadithi kwake ikawa ngeni kabisa. Akasema haya maneno ya nani? Akaambiwa maneno ya Mtume. Akamwambia yule bwana, wallahi la tuqimanna alayhi albayina, lazima uniletee ushahidi kwamba Mtume kasema haya maneno. Hii hadithi si sote tunaijua hapa. Wewe pia si unaijua? Hodi mara ngapi? Mara huyu mdogo huyu anaijua hodi, na wewe pia unaijua? Hodi mara tatu. Ukiitikiwa ingia, usipoitikiwa toka. Lakini Umar sahaba mkubwa alikuwa haijui. Na hivi ndivyo ilivyo katika milango ya hadithi, sababu bwana Mtume alikuwa anayasema maneno, yuko na baadhi ya masahaba anasema mengine, wale waliokuwa nao mara ya kwanza hanao mara ya pili, wa hakadha. Kwa hiyo ukija kwenye hadithi ndio utakutana na vitu vingi huko vya ajabu ajabu, inawezekana kwenye akili yako, lakini kikubwa ni kuthibitisha hii habari ni habari sahihi. Ikiwa ni sahihi, basi lazima akili yako ikubaliane na hilo. Lakini kingine kikubwa, je, hadithi hii kimekusudiwa kitu gani? Na huko wanaachiwa wanachuoni kutueleza murad. Katika hadithi ambazo watu huwa tunaziona za ajabu na ni hadithi sahihi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi anasimulia kwamba amesimuliwa na mmoja katika maswahaba zake kabla hawajaslimu. Aliwahi kwenda porini na Bwana Mtume akalikubali hili, na Imam al-Bukhari ametaja hii hadithi. Aliwahi kwenda porini akakuta majmua min al-qurud, tunaweza tukasema nyani, labda ameona kikundi cha nyani wamekusanyika, alafu kuna nyani mmoja amemweka katikati, wanampiga mawe mpaka yule nyani akafa. Bwana Mtume akatafsiri kwamba huyu nyani alikuwa yuko kwenye ndoa na akazini, kwa hiyo kapigwa hadi ya mzinifu mpaka akafa. Si mnaona baadhi yenu mlivyotoa macho, akili zishayumba, lakini hii ni hadithi sahihi. Kwa hiyo tunatakiwa tusalimu amri. Si nyani inawezekanaje wana akili hizo? Ishatokea. Tumeelezewa hata kama ni kwa nyani hao tu basi ndo imesihi. Au malakul mauti alipotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuja kwa Nabiiullah Musa, akamtia kibao Nabiiullah Musa. Nabiiullah Musa akamtia kibao malakul maut mpaka akamtoboa jicho. Malakul maut akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya Rabbi arsaltani ila rajulin la yuhibbu al-maut, umenituma kwa mtu ambaye hapendi kufa kabisa. Sasa akili yani malakul mauti malaika kabisa, kazubaa tu hivi anapigwa kibao na Musa mpaka anatobolewa jicho. Unaweza ukauliza hivi, ishatokea hiyo. Allah alipanga itokee, ishatokea na ni habari sahihi. Kwa hiyo madamu ni habari sahihi, tunatakiwa tuamini kwamba imetokea, sio kwamba mpaka na mimi nimuone nijaribu kumtia kibao. Hizi ni habari nyingine, lakini ilishatokea wakati huo wa Nabiullahi Musa. La ayatin liqaumin yaqilun. Kwa hiyo tunatakiwa tusitumie akili, lakini akili ziwe katika uzio wa nini? Uzio wa dalili. Aya hii, haya yote yaliyotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala yanaitwa al-ayat al-kauniyya, ni alama zinazoonyesha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni alama za kilimwengu: mbingu saba, ardhi saba, usiku, mchana, upepo, hivi vyote tunaviona.
Hizi zinaitwa alayat alkauniya. Lakini kuna aina ya pili ya alama zinazoonyesha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala na nguvu zake, zinaitwa alayat ash-shar'iyya, nazo ni aya hizi za Qur'an. Unapoisoma tu Qur'an yenyewe jinsi ilivyoratibiwa, maneno yake yalivyo, inatosha kukuonyesha kwamba haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na huyu mwenye haya maneno ndiye ambaye anastahiki kuabudiwa. Kwa hiyo aya za Qur'ani pia zinaitwa aya kwa maana alama zinazoonyesha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kwamba yeye pekee ndiye ambaye anastahiki kuabudiwa. Lakini siku zote makafiri wao intibahi yao huwa sio kwenye Qur'ani, eh? Sana sana Qur'ani wanufaika ni wale Waislamu ambao wanaisoma labda wanaisikiliza na wanafanya hivyo kwa kuwa Allah amewaamrisha. Hawa wengine kama wanapata muda inakuwa pia sio muda rasmi, lakini hivi Allah ambavyo kavitaja wanaviona, sawaan waingie msikitini au wasiingie, huko wanakoishi wanaviona. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kawafuata huko huko kwamba nyinyi hamtaki kuja kusoma Qur'ani, lakini kuna vitu huko mkivitazama, mbingu, saba, ardhi, sijui vitu gani hivi vinaonyesha kwamba kuna muumba na ni Allah subhanahu wa ta'ala, na huyu ndiye ambaye anastahiki kuabudiwa. Sasa kama mtahoji tunamwabudu kwa lipi? Kwa kuwa akayafanya yote haya, na haya ni baadhi katika yale aliyoyafanya, lakini yanatosha kuonyesha kwamba yeye pekee ndiye ambaye anastahiki kuabudiwa. Naona muda si rafiki tena, tumekula muda wa maswali mpaka muda wa adhana. Tukomee hapa, tutaendelea insha Allah taala majlisi ijayo baada ya kumaliza pirka pirka za Eid al-Adha. Hadha wallahu ta'ala a'lamu wa ala wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.